Hello guys, it's your girl Hawa hapa. It's been a good day. Tuko na mama yetu hapa tena na ni siku njema, ama ni aje Dada Sarah?
Lazima tufurahie kwa maana tumeona siku ingine.
Ndio. Na tunashukuru Mungu kwa kutupea another chance ya kukua na nyinyi hapa. Na pia kama unajua huja subscribe kwa this channel, subscribe, share, share, share na ucomment pale chini. Maoni yako pia ina matter. Yes.
So guys, kama kawa kama kawaida, bila kupoteza muda, bila kupoteza wakati guys, we are here kama team family, team moja, team Dada Sarah family. Yes, tumekongamana hapa, tuko buheri wa afya. Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu Mwenyezi Mungu, bila Mwenyezi Mungu na bila maombi pia tungeweza kuwa mahali hapa.
Yes.
We believe that prayer is the key, and prayer that we pray makes Satan away from us.
Yes.
So guys, as you are venye tu niliwaambia guys, niliwaambia kwamba let's continue supporting, let's support Dada Sarah, tumfikishe far.
Yes.
Yes. Kwa wenye hawaja subscribe guys, if you have not subscribed to this channel, you are just watching. No, subscribe and you enjoy.
Yes.
Just enjoy, the updates are coming. Very soon we will be giving you hot, hot things. Very soon, I'm saying very soon. Yeah, very soon. It may start tomorrow, it may start today, it may start the following day, next week, but very soon we will be giving you hot, hot things.
Yes.
So stay tuned, weka like, weka kengele, notification ikuwe on in case of any video that you uploaded there, utapata ujumbe, au sio?
Yes.
Meanwhile, acha by the way, prayer is the key.
Na muendelee kutuombea guys.
Tuombeane, tuombeane.
Tuombeane.
Sisi tunaomba huku nanyi pia mnatuombea, kwa sababu bila maombi ni kazi bure. Tuombeane, tuombeane na tukue mahali pamoja, tushikane mikono. Tusisemezane, tusisemezane guys, tusisemezane. Yes, usiseme mwenzako kwa ubaya, usitendee mwenzako mabaya, tufanye mazuri, tuungane, pia Mwenyezi Mungu atafurahia. Hata nikaribishe Dada Sarah pia naye muweze kusikia sauti yake, aweze kuongelesha na aweze kuambia 1 2 3 tukisonga mbele.
Yes.
Hello, hello guys. Mimi hapa Dada Sarah, venye mnanijua na mlinipea jina mzuri sana, nilifurahia, malaika wa mbinguni wakafurahia. So nashukuru Mungu, ambia Mungu ni asanti kwa siku ya leo. Kuna wale walitamani kuona siku ya leo hawakuweza kufika mahali hapa, lakini sisi kwa uwepo wa Mungu na jinsi tunatumikia Mungu, Mungu anatupenda tukiwa nao watoto wetu. Guys, nikienda kuongea, naomba maombi yenyu, mfunike Chisaka na maombi, Hawa, Ibra, Raf, Nani, Eric, wote muwaweke kwa maombi, kwa maana hawa vijana ni Mungu aliwachagua. Walikuja wakaona kuna watoto wanaangamia sana, na kuna mambo mingi wamefanya mkiona, ili mnahakikisha kweli hawa watoto wako kazi, wanatoa watoto kwa mashimo kama wamefichwa na wachawi, wanatoa watoto kwa mikono za wachawi. Chisaka anaova, anaingia mahali penye hafai kuingia, ila tu aenda aokoe ule mtoto. Na sisi kama wamama wenye wananitazama, najua kuna wamama, wasichana, vijana, wababa, mnajua uchungu ya mtoto. So mtoto wako akipotea, uletewe na kijana kama huyu, hata itisha kitu ya kumlipa yeye analipwa na Mungu, si unasema ni asanti? So maombi guys, ile kitu naomba kwa hii channel, mtuweke kwa maombi, msupport wa kina Chisaka, Brayo, Hawa, Eric, Omari, Dangulo, all guys wenye wako YouTube muwaweke kwa maombi, kwa maana wanang'ang'ania watoto wetu, watakuja kutusaidia siku ijayo. So guys, wacha niseme hawa watoto wamenitoa mbali, na mwenye anajua huyu kijana alijaribu njia yoyote. Nikimwona hivi nashukuru, na yeye pia akiniona nikitumikia Mungu inakuwa furaha kwa maisha yake.
Maisha yake.
So Mimi narudi kuambia Mungu ni asante, alitumia Chisaka, akatumia Rafu, akatumia Eric na wale wengine kusaidiana kuomba. Niwache ile mabaya nilikuwa nafanya, nikuje nifanyie Mungu kazi yake. So nashukuru Mungu, bado nitaendelea kuifanya na sitachoka. Mkituma fire na huku, mnatuma fire na huku, mnatuma fire na huku, mimi mwenyewe nazikamata, tunaingia mahali pale na vijana, tunaenda tunasambaratisha wachawi.
Baya na huko.
Ama ni aje Chisaka?
Lazima tusambaratishe wachawi kabisa.
Kwa maana wanatusumbua sana. So guys, hapa venye mnajua bado tuko tu pirika pirika.
Ya tuko pilika pilika, nasikia Nundu maana anasemanga pilika pilika zangu na huku.
Tuko pirika pirika za kutafuta njia za wachawi, tukiwa na hawa vijana
Lazima hawa wachawi tuweze kuwafungia njia.
tuweze kuwafungia njia.
Chenye wana plan lazima hawata succeed. Sababu hakuna siku nguvu za giza zitaweza kushinda, zitaweza kushindana na za mwangaza.
So
Za mwangaza ziko na nguvu kuliko nguvu za giza. Sasa guys, tuendelee kuomba. Unajua maombi ndio kitu muhimu sana.
maombi, maombi, maombi.
Tuombe, tuombe. Hata wewe mahali hapo unanitazama, usiende chini kimaombi, kwa sababu ukienda chini kimaombi, hapo ndipo shetani pia anapata advantage na anapata nafasi ya kuweza kuingia kwa maisha yako na kuweza kuanza kukutawala.
Sisi tuta
So usikubali kutawaliwa na shetani.
na kitu ya ingine nitawaambia kama mama yao, mnasikia wakiniita mama yao, na nilikubali kukuwa mama yao. Vijana mkisikia wamewaambia wanaenda mission, wametumwa na watume mahali, shikeni hawa watoto mkono, usijifinye, usikose kutoa chenye uko nacho, ili waende waokoe maisha ya ule mtoto. Kwa maana ule mtoto anaenda kuokolewa, saa ingine ni mtoto hana nguvu, mtoto wa miaka 2, miaka 5. So guys,
Sina ubaya. Sina ubaya. Kimeumana. Kimeumana.
yaani kuna kitu kufanya mtume alipoingia.
Hakuna.
Dada Sara,
Naam, Mtume Zion.
vipi?
Nzuri sana Mtume Zion.
Upo salama?
Niko salama.
Ndugu,
Ndio mtume.
vipi?
Nipo salama.
Umeamua hata huwezi nyoa kabisa, huwezi jitoa mandevu au vijinywele na ambazo unavyo.
Mtume. Mtume. Mtume sio hivyo, ni kinyozi iko mbali.
Basi hata kama upo msituni, hata kama unafanya kazi au unazunguka mahali ambapo hakuna au hapana mahali popote ambapo unaweza nyoa, hebu tafuta mtumishi yuwafaa kuwa msafi zaidi.
Ndio. Sawa.
Nadhani unanielewa. Vitu hivi hebu viondoe au ni vinyoe na mkono yangu.
Nakuelewa mtume. Mtume. Hapana mtume. Hapana mtume, mtume tosha. Ni kazi. Mtume, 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 acha, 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 mtume, acha, mtume, mama yangu. Ay, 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 ay. Itanyoa, itanyoa, ay, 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 ay,
Basi hebu angalia jinsi ambavyo mnafanya.
ay.
Jambo lingine, dada Sara, hongereni zaidi kwa kuwa mnafanya kazi ya Mungu jinsi ambavyo inafaa.
Naam, Mtume Zion.
Vijana hawa wamekuwa wakifanya kazi jinsi ambavyo inatakikana. Wameokoa zaidi ya watoto 200,000. Wameokoa kina dada na ambao wanaenda kumaliza. Wameokoa kina mama na ambao ni wajawazito. Ndugu, hongera zaidi.
Ndio mtume. Asante sana mtume.
Nadhani unanielewa.
Kuelewa mtume.
Na kuomba sana msamaha
Mtume usijali.
kwa jinsi na ambavyo nimekuongelesha mahali hapa.
Mtume usijali.
Huwa napenda sana mzaha.
Mtume najua.
Nadhani unanielewa.
Kuelewa mtume.
Basi dada, jambo lingine pia narejea pande yako.
Ndio mtume.
Hongera zaidi kwa kusimama na vijana hao. Hongera zaidi kwa kuombea vijana hao. Hongera zaidi kwa kuwatia imani au kuwatia nguvu ya maombi.
Ndio mtume.
Nadhani unanielewa. Kuna dada na ambaye mmekuwa naye mahali hapa.
Nakuelewa.
Dada Hawa yupo wapi?
Ameweza mtoto ameweza.
Alikuwa ameenda kujisaidia, ndio huyo anarudi.
Basi dada huyo, dada Hawa, vipi?
Naam mtume. Mzuri.
Upo salama?
Nipo salama.
Simama hapa Hawa.
Dada Hawa, njoo mahali hapa.
Naam.
Dada Sara, dada huyu, leteni mtoto huyu.
Naam mtume.
Hawa, chukua mtoto wako.
Hebu mchukue.
Hawa, chukua mtoto wako.
Dada, mtoto huyu au msichana huyo, mfunze sana maombi ya imani, mfunze sana maombi ya kutubu, mfunze sana maombi ya kanyaga, kwa maana mnajua kwamba ni mgeni ndani yenu.
Ndio mtume. Ndio mtume. Ndio mtume.
Mambo ya Kristo ameanza kuyajua au ameyajua kupitia kwenu.
Ndio mtume.
Basi simameni naye. Dada huyu ana imani zaidi, imani yake iko juu, imani yake ipo juu zaidi, na mkiwa naye mambo yatakuwa sawa.
Ndio mtume.
Nadhani unanielewa, mambo yote yatakuwa sawa. Dada Hawa, hebu jitumeni sana kimaombi,
Naam mtume. Ndio.
usiogope shetani yeyote.
Naam.
Unajua kwamba unajua kuomba vizuri, unajua kutubu vizuri, ila simama na dada huyu.
Naam. Naam.
Dada huyu pia naye atakuonyesha jinsi gani na ambaye unafaa kumkemea shetani au unafaa kumkanyaga shetani. Nadhani unanielewa.
Nakuelewa mtume.
Dada Sara, vijana hao wote na ambao wapo karibu nao, hebu simama nao.
Naam mtume. Ndio mtume.
Nadhani unanielewa.
Nakuelewa.
Kazi nyingine, kunao kazi na ambayo mnaifanya, mmefikia wapi?
Ndio tuko katikati, lakini tuko kwa madhaifu kidogo kidogo na tunaiweka mbele ya Bwana.
Masaibu na ambayo mlio nayo wakati na ambapo mnaenda kwenye mishoni au mpo kwenye mishoni zenyu, huwa mnataka msaada, msaada wa kusaidiwa na mtu yeyote na ambaye yupo karibu nanyi, ila msaada mnaukosa. Ila msijali, watu watajitokeza, watu watajitokeza, watawasaidia, kwa maana kazi hii pia naye inahitaji msaada, inahitaji nanyi muweze kusaidiwa.
Ndio mtume.
Nadhani unanielewa.
Nimekuelewa.
Msaada utatokea mahali popote. Na nitasema hili au ndalizungumza hili, mtu yoyote na ambaye atajitolea kuwasaidia familia au kusaidia familia hii, basi baraka na ambazo atazipokea ni baraka tele zaidi.
Ndio.
Nadhani mnanielewa.
Naam.
Kuelewa mtume.
Ndugu Chisaka,
Ndio mtume.
muda mwingi huwa una mchezo zaidi, muda mwingi huwa una mambo mengi, ila wakati wa maombi, kitu na ambacho kinanifurahisha ni wakati wa maombi huwa haucheki kabisa.
Ndio mtume.
Nadhani unanielewa.
Nimekuelewa mtume.
Ila tazama vitu na ambazo nimekueleza.
Ndio mtume.
Nadhani unanielewa. Nani ana swali?
Nimekuelewa mtume. Tuna swali mtume.
Hatuna swali.
Ndugu Chisaka, kwa kweli hauna swali?
Ndio mtume. Ndio mtume.
Hauna swali?
Mimi sina swali.
Dada Hawa, hauna swali?
Naam. La.
Dada Sara, hauna swali?
Naam mtume. Sina swali, ila nashukuru tu kwa maana mnatufunika na uwepo wa Bwana.
Basi mitume wote wapo tayari kuweza kuwasaidia, na ni kwa sababu ya maombi yenu, ni kwa sababu ya kusimama na maombi.
Ndio mtume. Ndio mtume.
Kumbuka kwamba mkiomba, sisi kama mitume mnatuongeza nguvu.
Ndio,
Mkiacha kuomba, basi tunadidimia. Endeleeni kuomba zaidi. Nadhani unanielewa.
nimekuelewa.
Kunaye mtume Azizi, kunaye mtume Rafael, kunaye mtume Isaac, kunaye mitume wengi zaidi na ambao wapo na wanafanya kazi hii. Na kati yenu kuna nguvu na ambazo mitume atakuja kuwapa. Kila mmoja atapokea nguvu yake na ambayo inaweza msaidia akiwa kwenye vita yoyote. Nadhani unanielewa.
Naam mtume.
Pia nami ukihitaji nguvu yoyote mimi nitakupa, ila inalingana na imani yako. Nadhani unanielewa.
Nakuelewa.
Nadhani mnanipata kabisa.
Nakupata mtume.
Ndugu Chisaka, vipi hali ya clone?
Ndio mtume. Swa
Basi kwa sababu ulisema ya kwamba hauna swali, wacha niondoke.
loan bado.
Asante mtume.
Ndugu Chisaka, jifunze sana kuuliza maswali, jifunze sana kuwa na maswali.
Ndio mtume.
Basi swali hilo na ambalo nimekuuliza ndilo swali na ambalo ungeniuliza mimi.
Nimetetemeka mpaka nimejikojolea.
So Chisaka utamalizia, tushukuru.
Nishukuru Mungu kwa sababu ile design nilikuwa nimeshika. Hey, nilikuwa najua hapa viboko zitatamba. Hey, hawa. Hey, guys.
Mimi sikukua, wewe ukukua.
Wacha nipumue. Hey, mimi naogopanga huyo Mtume Zion. Mtume Zion, Mtume Aziz, hao watu wawili naogopanga.
Tumerap.
Hey, hao ni fire, hao ni moto. Amekuja kanishika hivi.
Sasa unajua wewe ndio unafanya makosa.
Eh? Nikajua mimi, sikia, sasa nikajua mimi kuisha. Nikajua hapa ni viboko viboko viboko. Nikaona ameniachilia nikapumua. Guys, mimi sina mengi.
Tunashukuru Mungu.
Acha dada Sarah aombe kwa sababu mimi niko hivi hivi. Dada Sarah, funga kwa maombi mimi.
Dada Sarah, tuombe, tufunge na maombi.
Mimi.
Haya, tuamini kwa Mungu tuweze kuomba. Baba, katika jina la Yesu Jehova Jire, nasema ni asante kwa siku ya leo Mungu wangu. Baba, wewe mwenyewe unajua jinsi tunahangaika, tunateseka tukienda kuokoa walio wanyonge Mungu wangu.
Ndio.
Baba, ninaomba ukatuongoze nguvu, ukatufunike na damu yako Yesu Kristo. Jehova, ninajua ya kwamba ile kizuizi inaweza inuka mbele yetu Jehova, tunaikataa na tunaikemea katika jina la Yesu ikapate kushindwa.
Amen.
Baba, ninachukua Chisaka naweka katika mikononi mwako.
Amen. Yes.
Nachukua Hawa naweka katika mkononi mwako Jehova.
Yes.
Nachukua Rafu kwenye yuko Jehova namweka katika mkononi mwako Mungu wangu.
Yes.
Ninachukua Ibrahim mahali yako popote namweka katika mkononi mwako Mungu wangu.
Yes.
Eric mahali yuko namweka katika mkononi mwako Jehova.
Yes.
Baba, usiti kuwalinda, usiti kuwafunika na damu ya Yesu.
Yes.
Jehova, ninajua ya kwamba mahali tutakosea Jehova utaturekebisha Mungu wangu.
Ndio.
Baba, nimeomba hayo machache, yale sijaomba ukaniombea katika jina la Yesu. Amen.
Amen. Amen.